Mheshimiwa Spika, naomba sasa kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Serengeti swali langu namba 96 lipate majibu.
Halmashauri ya wilaya ya Serengeti ina mahitaji ya vyumba vya maabara 63, zilizokamilika ni 22 na zinatumika. Maabara 29 zimekamilika lakini hazina vifaa na vyumba vya maabara 12 viko katika hatua mbalimbali ya ujenzi. Mheshimiwa Spika, serikali imetenga shilingi bilioni 16 kupitia mradi wa P4R kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya maabara zote zilizokamilika nchi nzima. Vifaa hivyo vinatarajiwa kupatikana kabla ya mwisho wa mwaka wa fedha 2016-2017.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wananchi wa jimbo la Serengeti kwa kujitahidi kukamilisha vyumba vya maabara kwa 81%. Na kwa kuwa wamekamilisha kwa 81%, Mheshimiwa Naibu Waziri uko hapa na umekuja pale jimbo la Serengeti na umeona hali ilivyo. Kwa kuwa wananchi hawa wamejitahidi kwa hali hii, je, serikali kupitia hizi fedha za P4R mko tayari kukamilisha hivi vyumba 12 ambao ni sawa na 19%? Swali la pili, kwa kuwa ujenzi wa maabara ulipaswa pia kuendana na upungufu wa vyumba vya madarasa, je, kupitia hizi pesa za P4R mko tayari kupeleka fedha hizi, sehemu ya fedha hizi kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa?
Mheshimiwa Spika, kwanza naomba niwapongeze kwa kazi kubwa walioifanya, na kama kuna deficit ya vyumba 12 niseme kwamba serikali tutashirikiana, sio na watu wa Mara peke yake, sio watu wa Serengeti peke yake, isipokuwa ni kuhakikisha jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunahakikisha tunapata maabara katika kila sekondari zetu zilizokamilika. Na ndio maana Mheshimiwa Mbunge nikwambia kwamba hiyo juhudi iendelee, lakini serikali na sisi tutatia nguvu yetu kuhakikisha maeneo yote yale ya Serengeti yanapata maabara kama tulivyokusudia. Na ndio maana katika nimezungumza hapa tumetenga karibuni bilioni 16. Lengo ni kwamba zile maabara ambao wananchi wamejitolea kwa nguvu kubwa kuzijenga lazima viwe na hivyo vifaa. Na kuanzia mwezi Machi mpaka mwisho wa mwaka hapa tutajikuta kwamba jinsi gani tumekamilisha swala zima la maabara, sio Serengeti lakini maeneo mbalimbali. Lakini swala zima la ujenzi wa vyumba vya madarasa, ni kweli tuna changamoto ya vyumba vya madarasa maeneo mbalimbali, ikiwepo kwako Serengeti, na mimi nikupongeze sana, nilikuwepo kule pamoja siku ile. Tutajitahidi, na ndio maana katika bajeti ya mwaka huu ukiangalia katika michakato mbalimbali tulikuwa na madarasa ambayo yako katika programu ya P4R ambao tumejenga kwa kiwango kikubwa katika nchi yetu, lakini tulikuwa na madarasa ambayo tulikuwa tunajenga kwa mpango wa MES 2, lakini kuna mipango mingine mbalimbali ambayo takriban bilioni 29 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vingi vya madarasa zaidi ya vyumba 3000. Katika harakati hizi lengo letu ni nini? Tutajitahidi kwa kadri iwezekanavyo maeneo ya Serengeti, lakini nchi nzima kwa ujumla, kwa hii mipango mipana ya serikali tuondoe changamoto ya madarasa. Lengo kubwa wanafunzi wetu waweze kupata maeneo mazuri ya kusomea.
Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Profesa, tafadhali majibu ya nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, namshukuru Mheshimiwa Jafo kwa majibu mazuri. Mheshimiwa Spika, ningependa kutumia nafasi hii kuwajulisha waheshimiwa wabunge kwamba serikali imekwisha nunua vifaa vyenye thamani ya bilioni 16.9 kwa ajili ya maabara zote nchini zilizokamilika. Kwa hiyo tutaanza zoezi la usambazaji wa vifaa hivyo. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa waheshimiwa wabunge ambao katika maeneo yao maabara hazijakamilika waendelee kuzikamilisha, kwa sababu utaratibu wa serikali ni kwamba tutakuwa tunapeleka vifaa pale ambapo maabara zimekamilika.